Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ndio mchache. Tumeona magavana wale 48 nchini Kenya wakiweza kubishana na national government, Rigathi GACHAGUA akiweza kusema ya kwamba aliweza kuallocate bilioni 2.4 za kuweza kusaidia katika ile harakati ya kuunda mitaro, kuzuia tu hii El Nino isiweze kuwa inaweza kuwa watu. Lakini magavana wote wameweza kusema ya kwamba hawakupokea zile pesa kutoka kwa national government. So kuna mtu ambaye anaongea uongo. Either Rigathi GACHAGUA anazungumza uongo ama magavana pia wameshikana, walikula pesa saa hii hawataki kukubali. So mambo ni ngapi? Ni mbili. So hatuwezi amini, lakini all in all, nani anaumia? Ni Wakenya ambao wameundiwa zile pesa ziweze kuwasaidia katika kupigana na hii mvua ambayo iko nchini Kenya. So ni aibu kubwa sana kusikia mambo kama yale, si ati ni furaha, lakini pia ni njia nzuri sana ya kujua hizi pesa basi kama zilitengwa, zilitengwa wapi? Zilitengwa tu kwa maneno kufurahisha watu, na pia hiyo si poa kwa sababu ni uongo, ni propaganda, hizo ni propaganda. So tunataka Kenya ambayo inaweza wajibika kutokana na yale maneno ambayo wanasema, tukitoa tumetoa, na mkipewa mumepewa, na mkipewa mnatumia kulingana na jinsi ambayo mliweza kupatiwa hizo pesa. Kama ni za hospitali, kama ni za madawa, zinaenda kwa madawa, kwa shule, kwa mashule, lakini si kwa tumbo za watu. Watu wanakufa kwa sababu wengine pia walikuweza kukula zile pesa ambazo zingeweza kuwasaidia katika janga moja wala nyingine. So ni maoni yangu tu, siko na mengi. Kama uko na maoni ama unajua kwamba ni wapi hizi pesa zimeweza kukwama, zimekwama kwa national government ama ni magavana wamekula, please hebu comment hapo, like and share, ili tuweze kujua ukweli kabisa kama bado tunaogojea. Na pia hii ni sakata ambayo tunaweza taka sana iweze kufika katika ile National Assembly, ile ya budget control, ile ya finance committee team, ili iweze kuchunguza, tuweze kujua hizi pesa zimeenda wapi. Ni ukweli kulikuwa na pesa ama ni kuahidiwa tu? Najua ahadi nazo zimezidi pale Kenya, ahadi ni mob kuliko utendakazi, lakini all in all tunafaa kuelewana, tujue ya kwamba Kenya hatuko pali pazuri. Kenya sahii ni majina tu, na kuna Abunuwasi alisema Kenya iweze kuuzwa igawanywe kwa Wakenya, yani kila mtu apate share yake, because jinsi ambavyo mambo yanaenda tunaona ya kwamba tunafinyiliwa kwa njia moja wala nyingine. Cost of living imekuwa juu saa hii, watu wengi kukula ni shida, watu wapati chakula, watu wengi waezi enda shule, watu wana malazi, wana makazi, kuna wale wamebomolewa manyumba, ndio hiyo mvua tena imekuja. Kulikuwa na janga la njaa, lakini wenye wamelima, wale wote ambao watatumia chance yao kutokublame serikali tena sana, wajifanyie kazi, wajipandie mavuno yao, huenda wakasaidika, kwa sababu all in all serikali zimeanza kukua na kitu kama inaitwa laana. Hii haiwachii ingine, yani wakitoka wanatoka na kila kitu, na uwezi wafuatilia because watasema tulilipa deni, tulikuwa tunalipa deni. So hawajibiki kulingana na jinsi ambavyo walituahidi watafanya. Lakini kuna ile pace pia ambayo pia tunaweza kubaliana nayo, tuseme ya kwamba Kenya pahali iko hatuwezi shoot at once. Ni deni, deni wanamulikwa, deni lazima walipe, wasipende, wapende wasipende, lakini walichukua zile madeni kubwa. Kama tungekuwa tunakaa ndani ya nyumba ambazo tunasikia ya kwamba serikali inatuongezea zile ushuru ili tuweze kulipa zile nyumba tunakaa ndani, ingekuwa kitu ingine. Lakini sasa tunalipa ushuru wa barabara ambayo ni highway ile highway yetu pale expressway, na si kila mtu anapitia, ni wale wale. So unakuta kuna shida kubwa sana, unalipia barabara ambayo hupitiangi. Kama ingekuwa ni nchi kama Ulaya ingekuwa ni sawa, kila barabara unafaa kuendea. So watu wote wakilipa ushuru inakuwa sio shida, yani haikuumi sana.
Najaribu kuwa balance hapo hivyo, lakini all in all na hope mnanielewa. Mambo ni mengi sana nchini Kenya, muda ndio mchache. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Na before nimalizie, msimu wa Krismasi sasa unaenda kufika. Ni vyema kabisa tuweze kushikana kama Wakenya. Shika mtu mmoja, wawili, watatu ama wanne, useme ya kwamba kama Mungu amekubariki na chochote, kama Mungu amekubariki na chochote kile ambacho unaweza sema ya kwamba Mungu amenibariki, niko na kuku kama 100, ya kwamba nishike watu 10, ikuwe tu ni kama ka 10%, enda ushike watu 10, ujue ya kwamba by December 25 utapatia kila mtu kuku moja moja, ikuwe ni Christmas, make 10 people happy. Wakenya tutakuwa mbele sana. So ni jambo ambalo naweza omba ya kwamba tushikane, tunaelekea msimu wa Krismasi. Enda ufikirie next month ya kwamba tukienda kufika pale unaweza fanya nini. Shika watu wawili watatu, kama unaweza 10, shika wa 10, watano washike tano, wawili ashike wawili, mmoja ashike mmoja, tusaidiane. Mimi nimeamua nitashika watu 20, nitawa make happy. I'll make 20 people, watu 20 nitawa make happy. Na kuna wawili watatu ambao nimeona wana commenting sana hapa hivi, sijaikosa hata maybe mtaona hapo hivyo, hawakosangi. So kuna venye natafuta contact zao because siwajui, hawana channel, lakini uanga wana comment hapo sana. So try your level best kushika watu kama 10, tuwafurahishe by next month 25th, na ili ikuwe ni baraka. Tukishikana hivyo, ule kwa anaweza shika hata 20 ama 50, tushike tubarikishe watu by 25th December, watu wakule Christmas na kila mtu aweze kufurahia. So I wish you all the best. May God bless you so much. Na let me know, kama inawezekana sana uniandikia hapo hivyo, nitashika tano, nitashika 10. Aki naweza furahia sana nikisikia hapo hivyo ka comment, nikiona ka comment mtu yote ameandika nitashika mtu mmoja mkono 25th, hata kama ni kumkaribisha, hata kama ni kupika, utapika uambie kujeni watu 10. Niandikie hapo hivyo niweze kujua kwamba huu ujumbe umeweza kufikia watu wengi. Nataka 25th next month Christmas tuweze kufeed watu, kufurahisha mtu, kwa sababu ni wakati wa Krismasi na kuna watu ambao wako down, kuna watu wana hope for next year. So siwapatie hope, mtu aone hope to next year, au sio? I wish you all the best. May God bless you so much. Mkuwe na wakati mzuri. Till next time, ciao.